Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma.
Stori kubwa katika social media muda huu inahusu wabunge wa upinzani na Msigwa, Heche, Zitto Kabwe pamoja na Esther Bulaya. Baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuwapa saa 24 wabunge wote waliopo jijini Dar es Salaam kurudi Dodoma, na wabunge hao kumshambulia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kile ambacho amekiongea. Mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa wamjibu RC Paul Makonda. Zitto amesema yeye ni mbunge wa Kigoma mjini na yupo Dar akiamini bunge lilipaswa kuahirishwa ili kupambana na virusi vya corona. Amesema hataenda Dodoma na mkuu wa mkoa wa Dar hana mamlaka yoyote ya kuamulia awe wapi katika Jamhuri ya Muungano. Ameongeza kuwa sitakwenda Dodoma, nitakaa Dar kwa uhuru kabisa, najilinda dhidi ya corona mimi binafsi na familia yangu. Ninakaa nyumbani na walinda wapiga kura wangu wa Kigoma mjini pia. Hizi saa 24 alizotoa mkuu wa mkoa kwa wabunge ni upuuzi, aniguse. Aidha, mbunge wa Iringa mjini naye pia kupitia tiketi ya Chadema mchungaji Peter Msigwa kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema nipo Dar, Makonda jaribu kunikamata. Mbunge wa Tarime vijijini kupitia Chadema John Heche amemjibu RC Paul Makonda kwa kutumia mstari wa Biblia unaosema hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Lakini pia mbunge wa Bunda mjini kupitia Chadema Esther Bulaya naye amesema sisi tupo karantini, tunajitambua, utaishia kukamata wabunge wa chama chako na mawaziri wenu ambao hawatulii Dodoma. Anza na mawaziri wa afya, si wanakuaga Dar, kamata kama mzurulaji. Hayo ni maneno ambayo ameandika Esther Bulaya kupitia mtandao wa Twitter. Leo wamefunguka wabunge hao na kumjibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa kile ambacho amekiongea kwamba wabunge wote wanapaswa kurudi Dodoma na wale ambao watabaki Dar bila kibali basi watakamatwa kama wazurulaji.